Mwambie tena karibu kwenye semina. Kila mmoja afunge mkanda sasa, nataka tuende mbele kwa ajili ya neno la uzima. Amen. Nataka nikubebe leo kama ulivyo, nikupeleke kwenye msalaba wa Bwana Yesu mwenyewe. Amen. Tulikuwa tumeanza vizuri sana semina yetu tangu siku ya Jumapili kwa habari ya fumbo la nyakati na majira. Tukajifunza vitu kadha wa kadha siku ya Jumapili. Mungu akatupa neema tena siku ya Jumatatu, tukajifunza jana kwa habari ya vikao vya nyakati na majira. Leo Mungu anataka tupigishe hatua tena kwa kipande kingine. Sasa somo langu leo ni mitego ya nyakati na majira. Mitego ya nyakati na majira. Aliyekosa leo itabidi apate link ya kuangalia hili somo mtandaoni. Mitego ya nyakati na majira. Mitego ya nyakati na majira. Hebu sema mitego ya nyakati na majira. Kwenye maisha ya mwanadamu hapa duniani tumezingirwa na vitu ambavyo hatuwezi kuviona kwa macho. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunapangiwa kwa majira na nyakati ijayo ili tuweze kuyapata, mabaya ama mazuri. Lakini kanuni zilizopo katika ulimwengu huu wa mwili zimekuwa driven kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Narudia tena. Kanuni zinazouongoza ulimwengu wa mwili zimechomolewa kutokea kwenye ulimwengu wa roho zikawa applicable kwenye ulimwengu wetu wa mwili. Unapoona kwa habari ya mitego kwenye ulimwengu huu wa mwili, kama wewe ni mwindaji ama wewe ulishawahi kuwinda mahala, utakuwa unanielewa vizuri sana. Wawindaji huwa wanakwenda kutega mitego. Anapokwenda kutega mtego mwindaji, hamaanishi kwamba mnyama anayemtega au ndege anayemtega anamtega saa hiyo hiyo, hapana. Huwa anatega mtego alafu anaondoka zake. Nani ashawahi kuwinda? Ashawahi kuwinda, amewahi kuwinda? Kaini amewahi kuwinda, mtumishi wa Bwana. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya Kaini. Amepata neema, amekuja leo, wakili wa ushirika Mabibo, ananibariki sana. Amen.
Amen.
Mtegaji mtego anapoutega mtego hasubiri pale pale kwamba nimeshamtega mtego nasubiri. Hapana, huyo atakuwa ni mvuvi kwa sababu amechomeka ndoano anasubiria samaki anase. Lakini mtegaji huwa anautega mtego alafu anaachana nao. Unakataa tu, wewe ushawahi kutega panya? Hamna mtu aliyewahi kutega panya hapa. Uliwahi kutega panya afu ukamsubiria pale eti pembeni unasubiri anase? Sio. Unautega alafu unaondoka zako. Unamwachia dagaa na shombo shombo pale, ukirudi unakuta watatu tayari. Unachukua mawindo yako. Kwa hiyo kanuni unazoziona kwenye ulimwengu wa mwili zimebebwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho, zinatumika kwenye ulimwengu wa mwili. Unapoona mitego kwenye ulimwengu wa mwili, anakwenda mtu kutega swala, anakwenda kutega nguruwe poli. Tumia neno nguruwe poli, unajua kusema nguruwe angalau unawatia watu moyo. Kitimoto na mambo yake. Amen. Unapotega nguruwe poli, unatengeneza mtego wa wavu ama wa waya au mawakamba. Unautega mahala, unaweka na kikitu pale, alafu unaondoka zako. Mtego ule sio kwa wakati ule. Mtego ule unalenga kumnasa windo kwa majira yajayo. Unanielewa eh? Inaweza isiwe dakika 10 lakini ikawa kesho kutwa. Maana unatega for the coming season. Unatega sio kwa leo, unatega kwa ajili ya siku zijazo. Hiyo ni kanuni kabisa kawaida tu kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini hata kwenye ulimwengu wa roho kuna kanuni hiyo. Unategewa mtego sio wa leo, unategewa mtego wa wiki 3 zijazo. Unategewa mtego wa miezi 6 ijayo. Wanajua mwakani, kila mwaka mwezi wa 9 una mtindo wa kusafiri kwenda kijijini kumtazama mama yako na baba yako. Kwa hiyo wanakutegea mtego, wanakutegea mtego mahala, wanaweka mtego dumila, alafu wanakaa kimya. Lakini wewe upo tu, unakwenda kazini, unarudi, unakwenda, hujui ya kupatayo. Ulishawahi kuwaza kwa mfano, kama samaki angekuwa anajua anategwa kesho, angeenda kula? Asingekula. Waza tu, unatega mtego pale vizuri sana, unaweka na majani, anakuja swala kula. Yule swala angekuwa anajua anategwa hapa, angeenda? Kwa nini haendi? Kwa sababu hajui yampatayo kesho kutwa. Na ndio maana ukimwona Mungu anayefunua mambo yajayo, huyo ni Mungu mwenye nguvu kwa jina la Yesu. Amen. Na ndio maana kwenye wiki hili Mungu amelenga kuyafunua siri zilizowekwa siku zijazo, nyakati mbaya zilizowekwa siku zijazo, tuzipangue kwa jina la Yesu na tupite tukiwa salama. Kuna mtu utaikumbuka hii semina siku moja, utakutana na tukio alafu utanusurika. Utanusurika. Yaani iko hivi, sio kana kwamba eti atakuja mtumishi wa Mungu auondoe mtego.
Koswa badala yako wewe amekufa pembeni. Ukatoka pale sema Mungu mkubwa sana. Uliwahi kuombaga siku moja kutegua mitego? Mnanisikia jamani? Kwa hiyo unaona kuna kanuni kwenye ulimwengu wa mwili wa kunasa kitu. Pia kwenye ulimwengu wa roho zipo za kunasa kitu. Na nilisema jana, kila jambo kwenye ulimwengu wa mwili halikuanzia hapa mwilini, isipokuwa limeanzia rohoni. Hebu sema kila jambo, kila jambo kwenye ulimwengu wa mwili halikuanzia hapa, limeanzia rohoni. Kwa hiyo kanuni za kunasa kitu ni lazima uwe na mtego. Lakini mitego hii inategwa sio kwa wakati huo, isipokuwa kwa nyakati zijazo. Na ndio maana leo Mungu anatufundisha kwa habari ya mitego ya nyakati na majira. Shangilie Bwana kwa ajili ya somo hili. Vizuri sana. Pia neno mtego kwa maana ya umoja, lakini neno mitego kwa maana ya wingi. Neno mitego kwa maana ya wingi, mitego imeandikwa mara 11 kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, neno mitego. Lakini neno mtego kwa maana ya mmoja, unayemnasa mmoja mmoja, mtego imeandikwa mara 37. Unaweza kuona neno limeandikwa mara nyingi sana kwenye Biblia. Maanake Mungu anataka tujifunze. Na Timotheo wa pili sura ya pili utaona kabisa nasema wazi. 2 Timotheo 3:16. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 nasema wazi. Kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Mnanielewa watu wa Mungu eh? Kwa hiyo tayari sasa utaona neno mtego liko kwenye Biblia na neno mitego lipo kwenye Biblia. Utaona kwa mfano kitabu cha Zaburi. Zaburi sura ya 38. Zaburi sura ya 38. Umuone kwa habari ya mitego hapa, mtu wa Mungu anaweza kuongea kwa habari ya mitego. Zaburi 38 mstari wa 11, nasoma na 12. Imeandikwa, wanipendao na rafiki zangu wanasimama mbali na pigo langu, naam karibu zangu wamesimama mbali. Mstari wa 12, nao wanaoutafuta uhai wangu hutega mtego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa. Mtunga Zaburi anasema wanaotafuta uhai wangu wanatega nini? Mtego. Wanaotafuta uhai wangu wanatega mtego. Kwa hiyo unaanza kuona hapo uhai unaweza ukatafutwa kwa kutegewa mtego. Utaelewa baadaye hichi tunachokiita mtego kwenye ulimwengu wa roho ni kitu gani. Uhai wa mtu unaweza ukatafutwa kwa kutegewa mtego. Uhai wa ndoa yako unaweza ukatafutwa kwa kutegewa mtego. Uhai wa biashara unaweza ukatafutwa kwa kutegewa mtego. Uhai wa utumishi wako ulionao, activeness kwa Mungu, unaweza ukatafutwa kwa kutegewa mtego. Watu wengi sana maisha ulionayo leo ni kwa sababu ya matokeo ya mtego uliotegwa jana. Walinasa, leo wako ndani ya mtego. Kuna watu wanaishi maisha ambayo ni matokeo ya kunaswa. Umenaswa kwenye mtego, ndio leo unaishi maisha matokeo ya mtego. Lakini kuna wengine pia bado leo wanatembea lakini wako mtegoni. Yaani leo kuna mtu huko hapa unanisikia vizuri sana. Maisha ulionayo leo sio yale ambayo uliyatazamia nyuma. Wakati unakuwa kwenye utu uzima wako ulikuwa na picha ya maisha kichwani mwako, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Lakini lilitokea jambo likakudiverge kwenda mahala fulani. Kwa hiyo unaishi maisha leo ya matokeo ya ulichokinasa juzi. Ulinasa kwenye mtego mahala, leo unautumikia mtego. Lakini kuna mwingine pia unaishi unatembea tayari mpaka hapa nikiwa naongea umeshanaswa huko mtegoni. Unakukuluka namna kutoka uwezi huko mtegoni, ni siri yako tu, unajua tu hili tatizo niachie, lakini huko tu kimya. Bwana sifiwe, amina. Wanakwenda shatupate. Yaani usemi kwamba jamani mwenzenu nisaidieni, huko mtegoni. Watu hawa wote Mungu amewaona, anataka kukushika mkono akutoe hapo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini bado kuna mwingine hajui kinachompata. Kuna mtego ameshategwa tayari, wanasubiria wakati na majira. Wanasubiria nyakati na majira, wanajua tu utanasa. Luka luka ulukavyo, weka makeup, weka kope za nchi 10, weka marasta yako ya Jamaica, weka paka wanja we, chonga mpaka nyusi, tinda nyusi, wanakujua tu utanasa, utanasa mwezi wa 9. Wako tu kimya, wanakusubiria tarehe 31, tarehe 31 mwezi wa 12 utanasa. Unakurukaruka mwaka mpya tumeuona, ndio pale pale kwache. Nini ilikuwa ni bajaji ya rangi nyekundu, iko wapi sasa? Yuko Moi tayari. Anapita tu dokta pale, kwa namna hali ilivyo, na shauri mguu ukatwe. Hey, lakini tayari ushanasa kwenye mtego mahala. Ila wewe hujui. Kuna mauti nyingi za watu zimetokea kutokana na mitego. Mitego hii imesababisha mauti, mitego imepelekea watu kuwa masikini, Watu kuwa vilema pasipo wao kujua. Mungu anazifunua siri za rohoni ili tuivunje mitego kwa jina la Yesu. Amen. Utaona wazi kwa mfano, angalia kitabu cha Zaburi sura ya 18. The Book of Psalm 18. Zaburi sura ya 18. Tujifunze vitu fulani pale. Kumbuka somo langu ni mitego ya nyakati na majira. Zaburi sura ya 18 kuanzia mstari wa 4. Kamba za mauti zilinizunguka na mafuriko ya uovu yalinitia hofu. Kamba ya kuzimu zilinizunguka na mitego ya mauti ilinikabili. Anasema mtunga Zaburi, kamba za kuzimu zilinizunguka jamani, na mitego ya mauti ilinikabili. Kuna mitego ya mauti, kuna mitego ya mauti na kuna kamba za kuzimu. Nakupa maandiko tu uone kwamba ushahidi huu kwa habari ya mitego. Uone mahala pengine ambako watu wanaweza kushauriana kabisa kutega mitego. Zaburi sura ya 64. Zaburi sura ya 64 wanashauriana kabisa kutega mitego. Zaburi sura ya 64 mstari wa 5. Zaburi 64 mstari wa 5 imeandikwa, walijifanya hodari katika jambo baya, hushauriana juu ya kutega mitego, husema ni nani atakayeiona? Watu wanashauriana juu ya kutega mitego. Wanaweza wakashauriana juu ya kutega mitego. Yaani wanaongea kabisa, jamani, tunatakiwa tutege mtego hapa. Ndio. Tunafanyeje? Yule bwana namna kumpata, tuandae hiki, tuandae hiki, tuandae hiki. Wewe hujui, unaelekea tuna mambo yako. Unakwenda kazini, unakwenda kanisani, unakwenda sokoni, unakwenda wapi kwenye biashara zako kadha wa kadha. Kumbe watu wanajadili namna kukukamata, namna kukutegea mtego wa kushike. Lakini wewe hujui kinachoendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na utaona kwenye ulimwengu wa mwili huu tulionao, kama mtu anaweza kutega mtego, vile vile kwenye ulimwengu wa roho wanaweza wakatega mtego. Wanaweza kabisa ukategewa mtego. Mtego unaweza kuwa mtu, mtego unaweza kuwa fedha, mtego unaweza kuwa ajira, mtego unaweza kuwa mke. Unaweza ukapewa kazi ili iwe mtego kwako. Kuna wengine wanaweza kukupa mke, oa huyu, ili awe mtego kwako. Angalia kitabu hichi jamani. Angalia kitabu hiki, kitabu cha Mhubiri. Angalia kitabu cha Mhubiri pamoja na mimi. Mhubiri sura ile ya 7. Mhubiri sura ya 7. Mhubiri sura ya 7. Mstari wa 26 imeandikwa, nami nimeona lililo la uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mtego na tanzi, na mikono yake ni kama vifungo. Yeye apendezaye Mungu atamponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa na yeye. Unaona hilo neno jamani? Mwanamke ambaye moyo wake nini? Mtego. Moyo unaweza kuwa nini jamani? Mtego. Yaani nikwambie kitu. Ulimwengu huu tulionao, secular world tulionayo hii, unaweza kuwa na rafiki. Huyo rafiki ukamwita boyfriend au ukamwita girlfriend, lakini akawa ni mtego kwako. Mtego ni nini? Mtego ni chochote chenye uwezo wa kukunasa na kukuzuia utakakokwenda ili kikufanye kuwa mateka. Mtego ni chochote chenye uwezo wa kukunasa ama kukushikilia na kukuzuia utakapokwenda na kukufanya kuwa mateka. Kama mumeo anakuzuia kwenda kwenye hatima ya maisha yako, mumeo amekuwa mtego kwako. Kama mkeo anakuzuia kwenda kwenye hatima ambayo Mungu amekupa, huyo mke ni mtego mzuri tu, ni mtego. Kuna la kufanya ili kuitendua mitego awe mtu mzuri, inawezekana. Amen. Inawezekana mwanadamu ambaye ana moyo wa mtego ukamtengeneza kama moyo wenye kumpenda Bwana. Mshangilie Bwana sababu hiyo. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo unaona moyo wa mwanamke unaweza kuwa ni mtego. Wakati natafakari andiko hili nikawaza, kwa nini moyo wa mwanamke ni mtego? Mungu akanifundisha kwa habari hapa ya moyo wa mwanamke. Kwa nini haukuwa moyo wa mwanaume? Kwa nini huoni mahala moyo wa mwanaume ni mtego? Why huoni mahala? Hata Mithali sura ya 7 utaona wazi mwanamke yule kahaba ambaye moyo wake ni mtego anaweza kuwashika watu na chumba chake ni milango na njia za kwenda kuzimu. Kwa nini mwanamke? Na kwa nini maana pengine Mungu anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi? Kwa nini asiseme mwanaume? Why mwanamke? Ndio pale nilipojifunza kwamba mwanamke ana moyo wa utayari katika kila kitu.
Mwanamke ana moyo wa utayari. Ikiwa ni kuhubiri Injili, mwanamke ana moyo wa utayari. Ikiwa ni kutenda dhambi, mwanamke ana moyo wa utayari. Yaani kwenye dhambi anatenda kweli kweli mpaka unashangaa. Na ndio maana kwa Mungu mwanamke ana utayari, na kwa shetani anao utayari mkubwa sana. Kwenye kusanyiko lolote la kimungu, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hata kanisani, hata hapa tukihesabiana tu kwenye semina hapa, wanawake wote nyosha mkono juu. Unaona maneno hayo, wanawake nyosha mkono juu. Unaona hao? Haya, shusha. Sisi wenye mashati na suruali tunyoshe juu, tunatia huruma. Tunasaidiwa na tutoto tu wa Sunday school. Naona amenyosha mwili baba ili angalau tuwe wengi wengi. Lakini wao katika kila kitu huwa wanaongoza. Wana ule moyo wa utayari. Na ndio maana mwanamke akiwa jambazi muogope. Yaani mwanamke akiwa jambazi akakushikia silaha hivi akakwambia kaa chini, na kushauri mimi kama mtumishi wa Bwana, kaa na usipige kelele, tulia kimya. Na kushauri vizuri kabisa, kaa, kwa sababu sio hata mimi akinitokea nitakaa, nitatulia kimya. Atakachoniambia nitafanya kwa utulivu na adabu nzuri. Kwa sababu yeye ana kitu kinaitwa inferiority complex, ni kujiona kwamba wananiona siwezi. Kwa hiyo ukitingishika tu, ukijikuna, anajua ananizuru huyu bwana, anakulamba risasi. Kwa hiyo akikwambia tulia, mwambie mama, natulia kwa adabu, natulia. Na kama unataka kujikuna, muombe ruhusa. Naomba nijikune. Utashangaa baada ya kukuruhusu ujikune, anaweza akakukuna yeye. Ana moyo wa ajabu sana. Mshangilie Bwana kwa ajili ya wanawake. Hey, lakini sababu hiyo utaona sio kwa Mungu tu, hata kwa shetani. Wanaoongoza kwenda kwa waganga wa kienyeji ni wanawake kuliko wanaume. Hapo pagumu sana. Kweli wababa tuko hapo mashahidi, wababa jamani, tunanielewa? Sisi ndio tunaopelekwaga sana kwa waganga na hao akina mama. Unakaona kama mama kanakwambia baba Jafeti, hey, kuna mambo sio mazuri sana yamekaje, lakini nishaenda Itumba kwa mjomba naniu, ameshanionyesha kabisa tunachezewa. Hebu twende tukachungulie. Baba mtu mzima unapelekwa na mkeo kwa mganga. Haya mambo bwana, unakwenda na utaenda. Yaani utaenda bila kubisha. Ukitaka usikae kwenye nyumba kwa amani, wewe mtibue mama. Kama mtoto wa kambo utanielewa vizuri sana. Kama ni mtoto wa kambo, kaa vizuri na mama, jipendekeze pale sana, mleteletee zawadi mama wa kambo. Akikupenda yule baba hana sauti. Nafikiri sisi tunakuwa na sauti. Utashangaa siku moja, Baba Jafeti nimekuja ndio. Humu ndani naona tuna ugeni, ugeni gani? Tuna shetani mmoja mbaya sana. Anatutesa sana huyo, maisha yetu magumu. Anamwambia na huyu shetani yupo. Anaitwa nani? Si Suzana. Baba tatulia kwanza. Hebu nielezee. Mama aanze kukuelezea Suzana sifa zako tu na kuhakikishia kesho yake utapakiwa kwenye begi la shangazi kaja, kwenye gari la Rungwe rudi Kyela. Kesho yake tu. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo utaona ndio maana moyo wa mwanamke unaweza kuwa mtego kwa mwanaume. Na ndio maana kuna mambo makubwa matatu yanaweza kumwangusha mwanaume yoyote shujaa. Jambo la kwanza ni cheo, jambo la pili ni fedha, na jambo la tatu ni mwanamke. Kwenye Biblia kila aliyekuwa shujaa wa neno la uzima aliangushwa na mwanamke. Rahisi. Unamwona Daudi ametamani wanawake mpaka anaua watu, aoe wake za watu. Angalia Samsoni, simple tu. Delila amemmaliza Delila kirahisi. Angalia jemedari wa vita anaitwa Sisera. Sisera anakwenda kufa kwa mwanamke. Sisera alikuwa jemedari wa vita anapigana na Israeli. Ikafika pointi vita ikawa kali, Sisera akashuka kwenye gari lake akaanza kukimbia kwa mguu. Sisera anakimbia. Alipokuwa anakimbia akamkuta mwanamama mmoja kwenye nyumba yake, akaingia ndani, akamwambia mama, naomba maji. Yule mama akamwambia karibu bwana wangu, naomba maji. Yule mama hakumpa maji, akampa maziwa. Jamani, kanywa maziwa likakata kiu, usingizi ukampitia. Mama akachukua kigingi cha kisiki akaweka kichwani, akapiga nyundo, kafia pale. Sisera jemedari wa vita anaomba maji, badala ya kushtuka anapewa maziwa. Kwa nini usishtuke? Mimi nakuomba maji unanipa maziwa, nakataa. Eti mimi naomba tu ugali wa shilingi 1000, wewe unaniletea biriani na nyama ya kuku, nakataa. Kwa sababu kuna nini nyuma biriani hapo? Mimi nimeomba tu ugali, unaniletea biriani. Nisaidie maji bwana 500 tu, unanunulia mimi Pepsi baridi, sinywi. Nataka maji kwa sababu umeweka nini kwenye hii Pepsi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaona kuna mitego kadha wa kadha watu wanaweza wakanaswa. Lakini pia utaona wazi kwenye kitabu kile cha Kutoka. Kitabu kile cha Kutoka, tuone vitu fulani kitabu cha Kutoka. Kutoka sura 34. Kupitisha kwenye maandiko fulani ambayo nijenge msingi wa somo hili.
Exodus 34, Kutoka 34 kuanzia mstari wa 12. Haya ni maonyo ya Mungu kwa Musa na wana wa Israeli. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Anasema ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya patano, ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile, na agano hilo likawa mtego. Unajua duniani kuna maagano, mapatano mengi sana. Mnapatana mtu bwana, tunapatana, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, lakini kupatana kule kunaweza kuwa ni mtego, mtego kabisa, ukanaswa kwa kupatana. Siku likakukuta jambo nakwambia tulishapatana. Na ndio maana nitoe mfano, unaponunua nyumba, kwa nini unasaini hati? Unapouza nyumba, nasema jamani, nauza nyumba yangu hii milioni 10, lakini nyumba thamani yake ni milioni 50. Unakuta wateja wanakuja haraka haraka, ananunua mtu haraka haraka, anajua tu anakuambia basi nimeshanunua, tusaini mahala. Maanake hiyo saini unaiweka hapo kwenye karatasi, huo mkataba utakuja kusimama kama mtego siku moja. Ukisema jamani, mimi sikuuzaga, akili zangu hazikuwa vizuri, nililogwa ndio maana nikauza, analeta tu mkataba, ulisaini hapa, kimya. Maanake mkataba umegeuka kuwa mtego, umekunasa, huna cha kufanya. Na watu wengi wanaingia kwenye conversation, wanaingia kwenye maagano, na maagano yale yanakuwa mtego. Maagano, ukisema maagano ni kukubaliana. Tunafanyeje? Utanioa, sawa, nitakuoa. I love you, I love you so much. Watu wengi sana wana suffocate kwa sababu ya maagano ya zamani. Anapambana kuingia kwenye agano la ndoa mpya wakati na ndoa iliyokufa kule, lakini ina agano kadha wa kadha. Wakati wa mahusiano zilikuwa ni I love you, I love you so much, I love you sweetheart, nitakuoa, nitakuletea pipi. Baadaye kale kabwana kanaondoka, haujalivunja agano, unachumbiwa na Bashiru. Bashiru sweetheart, I love you. Bashiru analeta posa. Wewe Bashiru, mambo yanaanza kwenda vibaya kwa sababu kuna agano linaishi mahali. Lile agano kwenye ulimwengu wa roho wanalitumia kama mtego. Yaani rohoni najua kabisa Subira hatakiwi kutulia kwenye ndoa kwa sababu ana ndoa nyingine kwenye ulimwengu wa roho. Wanapambana na wewe, unaona tu mambo yanakwenda, mbona kuna nini? Unawaza sitendi dhambi, sio mwizi, nakwenda kanisani, mimi sio mlevi, kwa nini ndoa yangu haitulii, haiseto? Kuna agano liko kule, rudi nyuma kalivunje kwanza, limekaa kama mtego. Usonge mbele na ndoa yako mpya kwa jina la Yesu. Amen. Haya mambo ya I love you, I love you so much kwenye ujana yanakutandika kule mbele, yanafanyika kuwa agano. Na ndio maana kuna watu maisha ulionayo leo ni mtego ulionaswa jana, lakini Mungu atakutoa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwambie mwenzako unatoka kwenye mtego, utatoka. Kutoka inawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Wanakaa wana ndugu, wanasema kabisa Bashiru anataka muoe dada yetu. Ndio, sawa. Lakini Bashiru hajifahamu mtumishi wa Bwana, acha muoe ili awe mtego kwake. Kwa hiyo wanaoza, unajua kabisa unaoa bomu. Unalolioa hili ni bomu ambalo ni mtego kwako, ila hawakwambii, wako kimya. Wako tu Mungu yu mwema. Kwa hiyo kwenye harusi pale unaenda kukata keki, unafurahia kwenye ukumbi, vigelegele, wajomba wako tunakwenyezana, wewe jamaa kashaingia mtegoni. Wewe huko tuna suti yako, unawaza honeymoon, wenzako wanafurahia kwamba mtego wao umetiki. Ukishatoka pale unaanza kuona mambo mabaya sana kumrudisha mke, na kumwona mrudisheje? Na makaratasi haya mlisaini kanisani, umenasia pale. Na ndio maana kuna ndoa nyingi leo watu wako ndani ya mtego. Ndoa imekuwa ni ya moto. Kabla ya ndoa ulikuwa unapendana sana, I love you, unaongea mpaka saa 6 usiku, lakini umeingia ndani ya ndoa tu mambo yamebadilika. Kabla hajakuoa alikuwa anakupigia simu mara kwa mara na I love you sweetheart, zile message zile za kikopa, anarusha makopa wewe, anarusha makopa mpaka anakujazia simu. Unawaza makopa kama karata. Unalisifu tu makopa kila siku, makopa tu. I love you so much, I love you too. I love you so much, I love you tena. Sijui naweza nikaogelea kutoka hapa mpaka bahari ya Hindi nikakuletea tu ice cream ya Vanessa. Sawa, kalete. Yaani I love you nikuletee pipi. Yaani kana kwamba amekuwa matoto. Wakati mwingine mpaka stories zinaisha mnaanza kusema watu. Ndio. I love you zikiishaga zile huwa wanasemana baba na uhakika umeshasemwa. Na hivi kwa sababu I love you zinaishaga, utanioa, utanioa. Sikio utavaa shela rangi gani? La blue. Kwa hiyo kuna mitego kwenye ulimwengu wa mwili, lakini pia kuna mitego kwenye ulimwengu wa roho. Akili ya mwanadamu kutega mnyama ameitoa wapi? Nisikilize. Mungu alipomuumba mwanadamu, kumbuka mwanadamu, kila mwanadamu alikuwa ndani ya Mungu. Hata leo mimi na wewe tunaongea, kuna watu wako ndani ya Mungu bado. Mungu alipomuumba Adamu alifinyanga dongo, akapuliza pumzi ya uhai, Alipotoka pale, Mungu akamtengeneza mwanamke, wakawa baba na mama tayari. Mungu sasa akaacha habari za kutengeneza madongo na kupuliza pumzi, akawaajiri wafanyakazi wake pamoja waumbaji. Mungu akawa na kampuni yake ya uumbaji. Kampuni yake ya uumbaji akawaajiri watu wawili, akamwajiri baba, akamwajiri na mama. Kwa hiyo baba na mama wakawa wanatengeneza jumba la nje, Mungu ndo anamweka wa ndani. Wakubwa mmenielewa? Wakubwa mmenielewa? Narudia kwa huku. Mungu amemuumba Adamu kwa mavumbi ya udongo, baadaye akapuliza pumzi ya uhai. Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu amemtoa Adamu ndani yake, akaingia ndani ya dongo. Adamu kabla ya kuinuka kuwa mwanadamu hivi alikuwa ndani ya Mungu. Hata mimi na wewe kabla hujavaa mwili ulikuwa ndani ya Mungu. Unanisikiliza eh? Na ndio maana sisi tunaitwa watoto wa Mungu, tunamuita Mungu Baba. Hatumuiti Mungu Baba kwa sababu mwanaume ana ndevu au ana kitambi, si kweli. Tunamuita Mungu Baba kwa sababu neno baba is not a name. Neno baba ni title. Kila baba ana jina lake. Si unaitwa baba, jina lako nani?
You're free.
Lakini unaitwa baba. Ndio maana tunamuita Mungu Baba, lakini neno baba sio jina lake, ni cheo. Kwa sababu neno baba maana yake ni asili, yaani maana yake ni chanzo, maana yake ni mwanzilishi. Na ndio maana maandiko yanasema Mungu ni chanzo cha roho zote. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo alipomtoa Adamu ndani akaingia kwenye lile dongo. Kuna wengine bado wako ndani. Maanake mimi na wewe tulikuja hapa baada ya waajiriwa wawili, baba na mama, wameajiriwa na Mungu kwenye kampuni ya uumbaji. Wakakutana kwenye mambo yao na tarehe zao, wakatengeneza ile jumba la nje, Mungu akaniweka mimi ndani. Kwa hiyo mimi unaponiona hapa nimeingia kwenye hili jumba, lakini nimetokea ndani ya Mungu. Kwa hiyo nina vitabia vya kimungu, vile vitabia vya kimungu ninavyo. Wamama mliopo mnanielewa, ukizaa katoto kuna vitu kanafanana na wewe. Mnanisikiliza eh? Mnanisikiliza jamani? Kwa hiyo ule uwezo wa kutega mitego mwanadamu anao, ameutoa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu aliwahi kuishi kule. Nikwambie jambo. Unaona hapa kuna mitego ulimwengu wa mwili, haijaanzia hapa, imeanzia rohoni. Ndugu zangu, rohoni kuna mitego. Ulimwengu wa roho kuna mitego kabisa kabisa. Inaweza ikategwa na ukanaswa kabisa, ukawa unatembea huko ndani ya mtego. Nitoe mfano mzuri. Mbuzi akiwa anatembea, kama ametegewa mtego wa wavu ukamnasa, anaweza kutembea lakini ana mtego. Hamjawahi kuona mnyama anatembea ameshamia amekamatwa na waya, lakini yuko mtegoni. Ndivyo wanadamu wengi wako vile, unatembea lakini kuna mtego umeshakunasa tayari. Una mtego wa kansa, wanajua tayari kashanasa kwenye kansa yetu, lakini unakwenda kazini, ila una kamtego kako mahala, unakwenda mahala lakini una kamtego umeshanasa, uko ndani ya mtego, hauna uhuru. Kuna wahubiri wengi tu na wenyewe wanahubiri wakiwa ndani ya mitego. Unajua kutegewa sio kwamba eti ili ufe, sio. Unaweza ukategwa ili usiende kwenye ile hatima uliyopewa na Mungu, ukawa na comfort zone, una eneo lako tu la kuzunguka. Unahubiri wewe, lakini hapo hapo tu upige hatua mpaka unawaza na nini huyu? Mbona anahubiri vizuri sana, kwa nini haendi mbele? Kuna nini? Mbona ni kwaya muda mrefu iko tu hapa hapa, hatujawahi kuiona hata Star TV ikiimba. Unawaza kuna nini hapa? Mbona ni kwaya nzuri tunaisifia sana, tunaijua tu sisi humu, kuna nini? Kuna mitego, unaweza kuwa ndani ya mtego. Umewekewa eneo, yani wewe ni kola tu, zungukia hapo hapo. Marufuku kufika Pugu kajiungeni, kaa kola hapo hapo, uko ndani ya mtego. Ukialikwa kwenye fellowship ya kola, ukitokea kola Morogoro, ukienda si Kiunguruwila, umerudi kola tena. Uende yani hata kibao hutakiwi kwenda. Uko ndani ya mtego, umenaswa, uzungukie hapo hapo. Hebu sema kwa jina la Yesu, mitego yote niliyoandaliwa kwenye nyakati zijazo haitaninasa katika jina la Yesu. Na ile iliyonishika leo ninatoka kwa jina la Yesu Kristo. Kitu gani kinachonasa sasa? Kitu gani kinachoweza kutegewa mtego? Sikiliza vizuri. Kuna mambo kwenye maisha ya mwanadamu yanaweza kutegewa mtego. Yaani unaweza kutegewa mtego. Cha kwanza ni nafsi yako. Nafsi inaweza kutegewa mtego. Zaburi 124. Zaburi 124. Kumbuka ujumbe wangu ni mitego ya nyakati na majira. Zaburi 124 kuanzia mstari 124 mstari ya 7. Mstari wa 7. Zaburi 124 mstari wa 7 imeandikwa, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Hebu soma na mimi neno hilo, 2 3. Sema nafsi yetu Imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Nafsi inaweza ikaokoka kwenye mtego. Nini kinachoitwa nafsi? Nafsi ni kitu gani? Nafsi ni utu wa kati wa mtu. Unajua mtu ana vipande vitatu. Mtu ni roho, mtu ana mwili, alafu mtu ana nafsi. Mtu ni roho. Roho ya mwanadamu ndio mtu mwenyewe alitoka mbinguni. Lakini mtu huyu ana mwili, hii nyumba yake ya nje. Lakini pia kuna nafsi. Nafsi inatokea baada ya roho na mwili kuja pamoja. Baba na mama wanapokutana na kutungisha ujauzito, Mungu anamweka mtu ndani, anaweka roho ndani ya mwili huo. Roho inapoingia tu ndani ya mwili, nafsi inatengenezeka pale. Kwa hiyo nafsi ni center part ya humanity, ni utu wa kati wa mtu. Kazi ya nafsi kubwa sana ni kutunza taarifa na kumbukumbu. Nafsi ni masijara kwenye mwili wa mwanadamu. Nafsi haionekani, ni invisible, huwezi kuiona. Na kwa mfano mtu anapokufa, nafsi inaenda wapi? Mtu anapokufa, nafsi ya mtu inapotea. Nani hapa asha kudelete message? Uliwahi kuifuta message? Jamani, kwenye simu tuliwahi kufuta message eh? Si mnajua jamani, kabla hujampa mtu simu unafuta kwanza message mbaya mbaya. Ndio. Mmenielewa jamani? Eh? Tumeelewana unafuta message. Wakina dada mmenielewa hapo eh? Asante sana. Namuona Deacon ametikisika kichwa kidogo. Kwa hiyo nafsi ni masijara, huwa inapotea. Ni kama unavyoifuta message. Ukifuta message utasema kwamba hapana, kama ni line ya Tigo inakwenda kwenye server ya Tigo. Okay. Nenda kwenye server ukafute tena, inaenda wapi? Ukifuta inapotea. Ni kama tu nafsi, unapokufa inapotea, ina vanish, inapotea. Lakini unaporudi kwenye mwili wako, nafsi inaungana tena. Kwa hiyo nafsi ni center part ya mtu yenye kazi ya kutunza taarifa. Nafsi ni masijala. Hebu sema nafsi ni masijala. Na ina idara kama tatu. Idara ya kwanza ni utashi, idara ya pili ni nia, na idara ya tatu ni hisia. Kila elimu unayoisoma, kila kumbukumbu ulizonazo zimetunzwa kwenye nafsi. Ukiona unakumbuka shule yako ya msingi inaitwaje, kumbukumbu hiyo haiko kwenye mwili wala roho, iko kwenye nafsi. Niulize swali, huyu ni nani? Ni nani huyu? Wa nini? Wa kuku. Lakini umemwona hapa? Haujamuona, ila umesikia sauti, si ndio? Okay. Nyau, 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 nyau. Huyu ni nani jamani? Umemwona paka hapa? Nini kimekufanya ujue huyu ni paka na huyu ni kifaranga? Sauti. Kwa nini sauti? Uliwahi kumsikiaga siku moja nyau, alafu sauti ukaishika ukaisajili ndani? Imesajiliwa ndani. Kwa hiyo ukisikia tu ndani kuna kujibu kifaranga. Kilichotunza ndani ndio kinaitwa nafsi. Nasikiliza jamani? Kuna mtu tangu shule ya sekondari uliwahi kuachwa na boyfriend wako, maumivu unayo mpaka leo, umsahau. Kilichotunza hicho ni nafsi. Na ndio maana kwenye wokovu tunasema hivi. Tunasema jamani, kuna mkutano wa Injili, kwa Kiingereza unaita soul winning. Wanaosema tunaenda kuvuna roho za watu ni waongo. Roho haivunwi. Roho ya mtu haiwezi kuvunwa kwa asili tu. Roho ya mtu inapenda mambo ya Mungu. Kinachovunwa na kutafutwa kiokolewe ni nafsi ya mtu. Amen. Ndio maana wanaita soul winners, soul winning, yani kuvuna nafsi, kuzileta kwa Yesu. Ukifanikiwa kuishika nafsi ya mtu utampeleka kokote unakokutaka. Usione wale ambao hawana kanisa, hawana jengo, wako tu uwanjani, waumini wamejaa mpaka wanawaza majengo yote haya, kwa nini wasitafute jengo wakaabudu? Wamekamatwa nafsi. Ukimshika mtu nafsi atakufuata popote. Wewe ambaye umeachwa hutaki kuachika, unanielewa? Nafsi yako ilikamatwa mahali. Yesu atusaidie sana. Mungu akusaidie na wewe. Kuna mtu amesikisika pale. Sema yani hatolei hata huruma. Kwa hiyo nafsi ya mtu inaweza ikawindwa. Wanawinda kwa namna gani? Ulimwengu wa roho, kwa mfano kuzimu, wana maarifa. Wanajua ili tukimpata huyu hatuwezi kumpata kwa sababu ni mhubiri mzuri. Cha kufanya tupambane, tuishike nafsi yake. Tunapambaneje? Andaeni mpango, mwandaeni binti wa kumkamata huyu kaka. Ndio kanaandaliwa kwa mpango sasa. Kuzimu wanatengeneza strategy. Anatoka pepo kuzimu, anaenda kumwingia binti mmoja. Toe mfano hapa. Unaitwa nani?
Tamari.
Tamari, huyu Tamari. Anasema sasa huyu ni Tamari, huyu ni Yusufu. Lakini kumbe kuna mpango wa kuishika nafsi ya huyu bwana. Wanaiwinda nafsi ya huyu, lakini wanatengeneza mtego. Nakumbuka ile andiko la moyo wa mwanamke, nakumbuka eh? Wanautengeneza mtego sasa, Wanakuja sasa drrrr, kwa huyu kama hajakaa sawa wanamuingia. Kwa hiyo huyu anaingiwa na mapepo ndani yake. Mapepo yale sasa yanakuwa ni mapepo ya uzinzi. Wanazungumza hao tayari, wanacheza cheza kwenye kwaya, wametoka nje, wanabadilishana namba za simu. Lakini huyu ndio huyu ametumwa kwa ajili ya target huyu. Yeye huyu hana habari. Na kuna wakati huyu anaweza kawa hajijui wala anajisikia tunamfurahia Yusufu, hajijui kwamba nimetumwa, kuna pepo kaniingia. Unajua hata walioingiwa na mapepo hawajui kama wanayo. Leo tutaomba hapa, utaona watu wakitoka na mapepo hapa, lakini ukiwauliza wanakuambia nilikuwa hata sijui. Unanielewa eh? Na ndio maana usilogwe eti ili utolewe mapepo lazima upige sisa. Kwani ulipoingia ulipiga hivyo kelele? Kila nikiambiwa sianguki, nani kakwambia mapepo yanatoka lazima uanguke? Yalipoingia mbona kuanguka? Huyu sasa anaingiwa na hizo roho, lakini analengwa, yule ndio target. Kwa hiyo huyu anakuwa mtego kwa huyu bwana. Wao wanajua kabisa tumeshatuma kitu kimeingia kwa Tamari, wanakutana tayari fellowship. Unaendeleaje salama? Stories zinakwenda wale, unashangaa sasa kila ibada ikiisha wanaondoka pamoja. Story tu na wanacheka sana, wanataniana. Ukiona kuna urafiki kati ya kaka na dada waliozoeana sana mpaka barabarani wanataniana, waite wakalishe chini. Hodioni kwa kina kaka. Nakwambia ukweli, mimi nakwambia inayoishi, kwa sababu kwa asili tu hakuna urafiki uliopitiliza mwanamke na mwanaume, haupo. Haupo, nakwambia ukweli. Mwimbaji unanisikia? Mbona umeitikia wawili? Haupo urafiki. Haupo huo urafiki. Kwa hiyo huyu anakuwa ni yeye anaweza sema anajua. Yeye anajiona tu kwamba mimi namkubali sana Yusufu, anakuwa ni marafiki wazuri sana. Yanakwenda mahala wanafika wanapitiliza, inakuwa too much. Alafu huyu bwana sasa ndo anakamatwa kwenye mtego huo, anaangukia kwenye hiyo dhambi. Akianguka hapo ndo inakuwa mtego kwake. Huyu kwa sababu kashatimiza kusudi, yale mapepo yanamtoka. Kwa hiyo wanaacha wenyewe. Kwa hiyo wanajikuta tu anaendelea, kumbe tayari ameshasababisha huyu ameshanaswa kwenye mtego. Anakuja ibadani hapa kwenye kuimba, anaimba, anacheza, lakini moyoni mwake hamna furaha. Anasema tu angenijua hao watu. Anahangaika, hawezi kutoka kwenye hiyo shida, hawezi kutoka kwa sababu tayari yuko ndani ya mtego. Ukiwa kwenye mtego huwezi ukajitoa mwenyewe, lazima upatikane mtu wa nje akushike mkono akutoe. Jioni ya leo Mungu ameandaa mtu kukushika mkono, atakutoa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akutoe kwenye mitego ya mauti, kwenye mitego ya matatizo, kwenye mitego ya laana, mitego ya familia. Toka! Amen. Anahangaika huyu, anakukuluka, natokaje? Naachaje hii dhambi? Naiachaje hii dhambi? Na ndio maana kuna watu unatenda dhambi, unalia kabisa, naiacha kuanzia leo, naiacha. Nakupa siku tatu, unakumbuka tena, unaanguka tena, unasema nafanyaje hapa? Hii dhambi imenishinda kabisa. Unaanza mpaka watasema leta sadaka ya ukombozi, kimbia nikakombolewa kwenye dhambi hii. Ukishatoa sadaka umerudi tu siku huo huo unaifanya tena. Uko mtegoni, huwezi kujinasua. Leo lazima tumuite Bwana atushike mkono, atutoe kwenye mitego yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo wameitafuta nafsi ya huyu bwana, wanaijaza makorokoro kupitia huyu. Kenye haka kanatuma tu message. Wana message nzuri sana. Kuna wadada na message nzuri, usifanye mchezo. Kuna message za kufuadi zile za mahusiano. Kanatuma message, huyu bwana akisoma anaweka simu chini kwanza, akatafute Sprite baridi. Love you sweetheart. You are my apple. Kaka, watu wanajiona yes, nimekuwa apple la mtu. Usijue kwamba apple huwa linaliwa na linaliwa kwa kumegwa taratibu. Si unaona apple lile limemegwa upande, unafikiri kwani inauzwa milioni 2, simu inauzwa milioni 2 kwa sababu ilimegwa upande, ina gharama yake. Kwa hiyo unajifariji tu nimekuwa apple. Apple linaliwa, bora ungekuwa jiwe. Jiwe saliliwi. Lakini hawezi kukwambia you are my stone, sio. Atakwambia you are my apple, you are my pipi, maana yake unanyonywa wewe mpaka unaisha utamu. Amen. Ogopa sana hizi message ziko kiroho. Unasema sweetheart, I love you so much, sweetheart. Sweetheart, unajua sweetheart wewe? I love you so much. Mwenzako mimi sili bila wewe. Mambo gani haya bwana? Ase, you are my apple. Unafurahia kabisa Yusufu wa watu anakuja hapa majestically na kifua juu. Anamwona Suzana yuko pale, anamwona Tamari yuko pale, sema mimi apple lake. Asijue kwamba apple unapewa tu muda. Utaoshwa vizuri na maji safi alafu Bwana Yesu atusaidie. Nini? Ezekieli sura ya 13. Ezekieli sura ya 13. Kitabu cha Ezekieli sura ya 13.
Uone hapa roho za watu zinaweza kabisa zikawindwa. 13 mstari wa 17. Nianzie 17. Imeandikwa, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabilio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu wangu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Unaona hilo andiko? Roho inaweza ikawindwa, ndugu zangu. Roho ya mtu inaweza ikawindwa. Hebu sema roho ya mtu inaweza ikawindwa. Unawindwaje? Unategewa mtego ili unase mahala. Unategewa mtego ili unase mahala. Mtu ni mmoja, ana vipande vitatu. Nimesema mtu ni roho, ana mwili na ana nafsi. Na ndio maana siku zijazo mpinga Kristo atakapokuja atavaa mwili kama wako na wangu huu. Atakuwa hivi. Mpinga Kristo atakuwa tu gentleman mzuri. Lakini roho iliyoko ndani sio ya mwanadamu, sio, ni ya shetani mwenyewe. Mpinga Kristo anauendesha mwili. Hii miili haina thamani. Hii miili ikivaliwa na roho yoyote inakwenda. Yaani huu unauona akiuvaa ni makata unatembea. Yaani akiuvaa Maimuna upo. Mwili huu hauna thamani. Cha thamani ni wewe uliye ndani. Na ndio maana kati ya miili duniani yenye thamani, wa mwanadamu na thamani ya mwisho kuliko hata mwili wa kuku. Kuku akifa leo tukimtengeneza kaa kwenye friji, baada ya wiki mbili anapikwa mchuzi, tunakula makange safi kabisa ya ndizi. Wewe ukifa leo siku tatu nyingi, tunatengeneza mipango ya kukutupa, tupa huo mwili. Hiyo namna ya kutupa mwili wako tunasema maziko. Tukazike jamani. Na tusikii juu juu, tunachimba chini sana usije ukanuka ukatuharibia hali ya hewa. Ndio maana ukikesha kuupendezesha huu sana, umekaa kwenye kioo kila saa uko hivi, unasahau kumlisha mtu wako ndani, unatwanga maji kwenye kinu. Pendezesha nyumba yako sawa, lakini na mtu wa ndani mlishe kwa neno la uzima. Amen. Usikae tu uko bize, uko bize, nje uko vizuri, ni pisi kali kweli ya mjini, lakini ndani mtupu. Yaani ndani huko tu kama karatasi. Hata mchawi mtoto wa miaka 3, mchawi mtoto wa miezi 9 anaweza akakuloga. Unalogeka. Hujawahi kuona baba wenye vitambi na akili zao wanalogwa na tutoto tudogo. Na unalogeka vizuri na kitambi chako, unakimbilia kwa waganga kienyeji kwa sababu umelogwa na mtoto wa shule. Na leo mambo ya rohoni, mwenye nguvu ndiye anatawala. Amen. Mwangalie mwenzako, mwambie imarisha utu wa ndani. Mwambie imarisha utu wa ndani. Sasa huyu ni Tamari, lakini roho yake sasa inaweza ikawindwa. Kwa sababu tulisoma andiko jana, roho ya mwanadamu inaweza kuwa ndani ya mwili wake ama inaweza kuwa nje ya mwili wake. Nalikumbuka hilo andiko kwenye kitabu cha Korinto wa pili sura 12 mstari wa 2 inasema wazi, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 12, kwamba alikuwa katika mwili sijui, au alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua. Kwa hiyo huyu Tamari anaweza kuwa kwenye mwili wake hapa yuko hai. Haleluya. Unaona anaongea kwa sababu yuko. Lakini kuna uwezekano pia Tamari huyu akachomolewa kwenye mwili wake. Naelewa, akachomolewa likabaki tu ni mwili. Likichomolewa likakaa na lingine hapa. Akiuliza tena haleluya, anajibu tu amina, haleluya. Lakini la ndani linalojibu sio lenyewe. Linajibu lingine, lakini sisi tunazubaishwa kwa sababu anaongea wa nje. Mnamsikiliza jamani? Ukiona mtu kwa mfano yuko kwenye hospitali, yuko kwenye koma, yani anakata roho. Ukiweza kumwombea kuifunga mauti, yule mtu hafi. Nasikia? Rudini watu wangu wa mfano. Shangilie Bwana kwa ajili ya watu wangu wa mfano. Ukiweza kuifunga mauti yule mtu hafi. Siku moja mimi kuna dada mmoja alijifungua mtoto wa wiki 2. Kale katoto kakaanza kukata roho. Yaani kanaonyesha dalili zote za kufa. Akanipigia simu usiku saa 6. Mtumishi, mwanangu anakufa. Nikamwambia nini kinaendelea? Mwanangu anakufa. Mimi nikajua tu hii mauti iko pale inambeba. Nikamwambia hivi, nisikilize mama, acha kulia. Niwekee simu yako loudspeaker isogeze karibu na mtoto. Alafu wewe endelea kulia, sogea mbele uendelee kulia. Weka loudspeaker isogeze pale. Mimi nikiwa najua, si Mungu amenipa maarifa. Mimi nikiwa najua akiweka loudspeaker naomba kwa sauti, sio kwamba mtoto asikie, roho ya mauti iko pale itasikia sauti. Nasikia eh? Alipoweka loudspeaker akaendelea kulia kule, mimi nikaanza kuomba katika jina la Nikaifukuza. Sijamaliza, mama hata anapiga kelele, "Mtumishi amefungua macho anachekelea, mwanangu amepona." Akambeba anafurahia sana. Unaona, lakini tayari alikuwa na dalili za kukata roho, anakufa. Ukifanikiwa kuomba, mauti ikija kumchukua mtu eti iko pale. Yaani kama hospitalini kuna mtu anakata roho, ndani ya hiyo ward mko nyinyi mnamshangaa mgonjwa wenu na wenyewe wako pale. Lakini hamuwaoni. Wako wana mission zao. Wanasubiri tu, serikali alikuwa mjanja. Leo tumemweza, mtego wetu umemnasa. Tunaitaka roho yake. Mtego wetu umemnasa. Anafia kwenye dhambi, na mtu akifa kwenye dhambi utaona hafi kwa usalama, anakufa kwa makelele na kurusha miguu. Ukiona mtu anarusha miguu kwenye hospitali, usimkalie eti ili afe vizuri, hapana. Ukiona anarusha miguu, vunja roho ya mauti. Huyo mtu macho yake ya mwili yamefunga, ya rohoni yamefunguka, anaona wanakuja kumchukua, anawakataa. Ndio wenyewe mnaona anarusha miguu, anawakataa. Yakikutokea utanikumbuka. Amen. Kwa hiyo unaona mtu anaweza kutegwa, nafsi ya mtu inaweza ikategwa, ndoa ya mtu inaweza ikategwa, roho ya mtu inaweza ikategwa, kazi yako, ndoa yako, nyumba yako kinaweza kikategwa na kikakaa kwenye mtego, kikaishi kwenye mtego, kikaenda kwenye mtego. Lazima usimame kama mtumishi wa Bwana, ugundue kabisa neno limekuja kwa wakati. Nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jambo lolote lililotegewa mtego leo nalivunja kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu, uivunje mitego yote, mitego ya ndoa, mitego ya biashara, mitego ya ajira, mitego ya mahusiano, mitego ya utumishi, mitego ya maisha yako. Vunja mitego kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shout and say amen. Naomba usimame. Nyosha mikono miwili juu mbele za Bwana. Funika macho, sema maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu.